Kila ninaposikiliza nyimbo ya Celine Dion inayofahamika kama My Heart Will Go On, nakumbuka meli ya Titanic.
Yes,
Meli ya Titanic ni meli ambayo ilileta huzuni kubwa duniani. Sasa kuna mambo mengi sana ya kushangaza juu ya meli ya Titanic. Siku ya leo, wacha tufungue kurasa niweze kukusimulia baadhi ya mambo 7 ambayo yatakuacha mdomo wazi, ambayo inawezekana haukuwahi kusimuliwa. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey na hii inaitwa Bongo Star Media. Ni masimulizi mengi sana umeyapitia, mengi sana umeyashuhudia katika video mbalimbali, lakini siku ya leo ni nafasi nyingine tena ni kufungulia kurasa uweze kuyafahamu makubwa mengi kuhusu meli ya Titanic. Meli hii historia yake ni historia ya ajabu kuliko meli zote kuwahi kutokea duniani. Sio kwa sababu ya tajiri wa dunia wa kipindi hicho Bwana John Jacob Astor kuwa mmoja kati ya wahanga waliopoteza uhai katika ajali hiyo, lakini ni kwa sababu ya kile ambacho hakitaweza kusahaulika. Mwanzoni ilikuwa gumzo duniani kote kwa ufahari, kwa uzuri, kwa ukubwa kuliko meli zote ulimwenguni. Meli ya Titanic iliweza kuwa nambari moja kila sehemu, pamoja na mapinduzi makubwa katika ufanisi wa binadamu. Lakini punde ikapelekea huzuni na machungu ambayo ni kazi kuweza kuyaelezea kwa maneno ya kawaida. Ajali ikaacha mafumbo yasiyo na majibu hadi hivi leo. Siku meli ya Titanic ilipozama chini ya mawimbi ya bahari ya Atlantiki pamoja na roho za watu zaidi ya 1500, itaendelea kubaki kumbukumbu ya majonzi katika historia ya maisha yote ya binadamu. Na pamoja na miaka 108 kupita, bado hadi hivi leo wanasayansi, wachunguzi na wasanii wanaendelea kufuatilia tukio la masaa 2 na dakika 40 tu lililobeba mikasa zaidi ya mikasa 2208. Nina imani ni mengi ya ajabu bado hauyafahamu juu ya tukio hilo, na leo nimekuandalia mambo 7 ya ajabu yasiyoweza kusahaulika kuhusu meli ya Titanic ambayo pia yatakushangaza sana, utabaki mdomo wazi. Nambari 1, kulikuwa na uwezekano wa watu wote kuweza kuokolewa. Ulikuwa mwezi wa 4 wa tarehe 14 ya mwaka 1912, saa ilisoma saa 5 na dakika 40 za usiku. Meli kubwa ya Titanic ikagonga mwamba wa barafu kwa ubavu wake wa kulia na kujisababishia matobo makubwa yaliyoanza kuingiza maji kwa nguvu ndani ya meli hiyo. Wakati janga hilo lilipokuwa likitokea, nahodha wa meli ya Titanic alijitahidi sana kupiga simu kwenye meli ya SS California, waliogundua ilikuwa ni jirani sana na mahali walipo, lakini hakukuwa na majibu. Mtu pekee aliyehusika na kupokea simu katika meli ya SS California alikuwa amelala. Yaani kama zingekuwa ni nyakati za mchana na simu hiyo ingepokelewa upesi, basi hivi leo tukio hilo ambalo ni tukio la kuhuzunisha lisingeongelewa kabisa katika masikio na macho ya dunia ama macho ya binadamu. Nahodha wa Titanic akajihisi kupagawa baada ya kujaribu kila njia kuwajulisha watu waliokuwa kwenye meli ya SS California. Inasemekana wafanyakazi wa SS California waliona mwanga wa baruti iliyopigwa kuashiria uhitaji wa msaada, nao wakaenda upesi kumwambia nahodha wa meli yao. Lakini nahodha huyo alichukulia poa tu, wala hakuhitaji kwenda kutoa msaada na kutaka asiweze kusumbuliwa katika nyakati hizo. Inasemekana hakujua kama meli hiyo ilikuwa ni meli ya abiria au labda zilikuwa ni akili za usingizi. Na kwa sababu ya baridi kali lililoweza kuwepo, labda nahodha wa meli hiyo alikuwa na mtu aliyeshindwa kumwachia ndani humo. Baada ya masaa machache kupita, katika mida ya wanga, yaani mida ya saa 8 za usiku, meli ya Titanic ikakatika katikati na kujigawa vipande viwili, na baada ya dakika chache meli ikazama na kusababisha vifo vya watu zaidi ya watu 1500. Watafiti wanadai kuwa meli ya SS California ilikuwa na uwezo wa kuokoa maisha ya watu wote waliokufa katika meli ya Titanic. Hadi hivi leo meli ya SS California inakumbukwa kwa tukio hilo la kizembe, na huku lawama zikimzonga sana Nahodha wa meli ya SS California hadi anaingia kaburini. Kitu kingine, kulikuwa na riwaya zilizoelezea ajali ya Titanic hata kabla meli hiyo haijaweza kutengenezwa. Mwaka 1886 mwandishi kutokea British aitwaye William T. Stead aliandika kitabu alichokiita From the Old World to the New World, yaani kutokea ulimwengu wa zamani kuelekea mpya. Kwenye kitabu hicho aliongelea meli kubwa sana iliyozama kaskazini mwa bahari ya Atlantic na kusababisha vifo vya watu wengi sana baada ya kugonga mwamba wa barafu. Na cha ajabu zaidi, jina la nahodha lililotumika katika kitabu chake lilifanana na jina la nahodha katika meli ya Titanic. Pia mwaka 1898, yaani miaka 14 kabla ya meli ya Titanic kuzama, mwandishi mwingine aitwaye Morgan Robertson aliandika riwaya aliyoita Futility. Riwaya hiyo iliongelea meli kubwa aliyoita Titan, jina lililofananishwa sana na meli halisi ya Titanic, ambapo katika hadithi iliweza kuelezewa meli hiyo kutokuwa na maboti ya kutosha kama ilivyokuwa meli ya Titanic. Pia meli zote mbili zikipewa jina la Unsinkable, yani meli isiyozama. Na kama haitoshi, meli ya Titan katika riwaya ya Bwana Morgan ilizama mwezi wa 4 kama ilivyozama meli ya Titanic. Kitabu cha Morgan Robertson kilitabiri tukio lote la kuzama kwa meli ya Titanic kiasi kwamba akakumbwa na shutuma za uchawi na wengine wakiamini kwamba yeye ndiye aliyesababisha janga hilo. Hata hivyo, Morgan Robertson yeye alijibu shutuma zile kwa kudai kuwa ufanano huo ulitokana na kujua kwake mambo mengi ambayo yanaweza yakatokea na yaliyokuwa yanaendelea kwa kipindi hicho. Lakini pia nambari 3, wanamuziki walitumbuiza hadi dakika ya mwisho. Kulikuwa na matukio mengi ya kishujaa yaliyofanyika usiku huo wa kihistoria, bila kusahau waandishi waliojitoa kafara kuendelea kufanya kazi kuhakikisha meli hiyo haizami wala umeme haukatiki. Lakini hakukuwa na tukio lililogusa mioyo ya watu wengi kama tukio la bendi ya muziki lililoongozwa na bwana aliyefahamika kama Wallace Hartley, ambaye inasemekana wakati meli hiyo ilipokuwa ikizidi kuzama majini kwa kila dakika, watu wengi walikuwa wakijaribu kuingia katika maboti machache yaliyokuwepo ili kuokoa maisha yao. Lakini wanamuziki 8 waliokuwa wakitumbuiza waliendelea kutumbuiza kwa ajili ya kuondoa hofu na kupoza mioyo ya watu waliopaniki. Kuna baadhi ya watu waligoma kupanda maboti na kubaki wakikonga nyoyo zao kusikiliza nyimbo zilizopigwa kwa ufanisi usiokuwa wa kawaida. Watu waliopona walidai kusikia nyimbo iliyotumbuizwa kabla ya meli kuzama na kupotea baharini. Kilikuwa kibao kilichopendwa sana kwenye makanisa mengi kiitwacho Near My God to the Sea, yaani jirani ni Mola wangu. Wanamuziki hawa wote walifariki siku hiyo, lakini hadi hivi leo wanakumbukwa kama mashujaa kwa jambo waliloweza kulifanya. Lakini pia tukio lingine ni pombe iliweza kuokoa maisha ya Charles Joughin. Kwa mara ya kwanza katika historia ya mwanadamu, pombe imeonekana kuwa muhimu kuliko vyote katika ajali ya Titanic. Labda hata abiria wote wangelewa usiku huo, basi vifo vingekuwa vichache ama visingekuwepo kabisa. Kati ya visa zaidi ya 2208 vilivyotokea katika usiku huo wa kihistoria, kisa kilichoduaza watu wengi sana ni kisa cha mpishi wa meli ya Titanic. Mpishi huyo aliweza kukaa kwa takribani masaa 3 kwenye maji yenye baridi lisilo la kawaida ambalo watu wengine walikufa ndani ya dakika chache. Kabla ya ajali hiyo kuweza kutokea, Bwana Charles alikuwa amelala meli ilipogonga mwamba wa barafu na kupelekea mtikisiko mkubwa sana. Bwana Charles alikuwa katika mapumziko baada ya kujichokea akaamka. Alipogundua kuwa hali ilikuwa ni tete na watu walikuwa wakihamishiwa katika maboti ili kuokoa maisha yao, sasa Bwana Charles akawashangaa watu wale kukimbia janga la meli kuzama na kusahau janga la njaa ambalo labda lingewakuta wakiwa kwenye maboti. Basi mpishi huyo akahakikisha kila boti ilikuwa na chakula. Wakati huo meli ya Titanic iliendelea kudidimia kwenye maji yenye ubaridi mkali zaidi ya friji. Kwa nukuu za ofisa msaidizi wa meli ya Titanic aitwaye Lightolen alisema kugusa maji ya bahari ya Atlantic ilikuwa ni sawa na kuchomwa na visu 1000 mwilini.
Sauti za majonzi na vilio vya watu viliendelea kusikika. Bwana Charles aligundua hakukuwa na mahali pa kukaa katika boti ya kuokolea. Basi akarudi chumbani kwake na kuchomoa vinywaji aina ya whisky. Mpishi huyo alikunywa na kujigalagaza haswa. Maamuzi aliyochukua yalitofautiana na watu wote, lakini yalikuwa ni maamuzi pekee yaliyookoa maisha yake. Baada ya muda kidogo, umeme ukakatika na kusababisha watu wote kuweza kupoteza matumaini. Kasoro Bwana Charles ambaye hakuwa amepaniki kwa sababu pombe ilimpa ujasiri usio wa kawaida. Meli ya Titanic ikakatika na kujigawa katikati na yote ikaweza kuzama ndani ya bahari ya Atlantiki ikiwa na maelfu ya watu pamoja na Bwana Charles akiwa anazama. Kwa watu wengi kuingia kwenye maji hayo yenye kiwango cha ubaridi mkali sana, wakajikuta wakipata mshtuko wa ghafla na kupoteza uhai. Wanasayansi wanadai vifo vingi vilitokana na mshtuko huo uliosababishwa na baridi kali pamoja na hali ya hofu iliyopelekea hata mafundi wa kuogelea kuweza kuzama. Na waliojitahidi kuogelea walikufa kwa sababu ya baridi kali lililoweza kutafuna miili yao ndani ya dakika chache tu. Lakini hali ilikuwa tofauti sana kwa Bwana Charles, mtaalamu wa kuogelea alielewa tila lila. Aliweza kukaa zaidi ya masaa 3 kwenye maji ya barafu na hakuweza kudhurika. Katika kiza kizito cha bahari ya Atlantic, ni makelele ya vilio vya watu waliokuwa wakifa ndivyo vilikuwa vikisikika. Sasa Bwana Charles alikaa kwenye maji hayo hadi jua lilipoanza kuchomoza. Ndipo akaogelea kusogelea boti aliyoweza kuiona. Watu wakamshangaa walipomwona, na japokuwa hakukuwa na nafasi, lakini wakamsaidia kwa kumshika mkono, huku miguu yake yote ikiwa ndani ya maji hadi msaada wa meli ya Carpathia ulipoweza kufika. Bwana Charles anakumbukwa kama mlevi aliyeshinda janga kubwa zaidi katika karne ya 20. Walevi mpo? Lakini pia kitu kingine ni wanaume kuvaa nguo za kike ili kupata nafasi katika boti. Ajali ya meli ya Titanic haikuacha kumbukumbu za majonzi pekee, bali na vioja vilivyoweza kuachwa na watu, na watu wakawaacha watu wengine wote midomo wazi. Huku wengine wakikumbukwa kwa ushujaa, wapo waliopigania kupona hata kama hawakukumbukwa katika kashfa mbaya na kuathiri maisha yao yote. Jua lilipochomoza na wakati meli ya Carpathia inakaribia eneo ilipozama meli ya Titanic, wanaume wengi wakaweza kuonekana katika mavazi ya kike huku wakiwa wametulia kama akili zao haziko sawa. Kioja hiki kiliweza kusababisha ndoa kuvunjika na wengine kama Masabumi Hosono kupoteza ajira yake kabisa pamoja na heshima nchini kwake, huku akitangazwa nchi nzima kama msaliti wa tamaduni na imani zao walizokuwa wakizitukuza. Nini kilitokea katika masaa mawili hayo na dakika 40 za ajali ya kifo na kusababisha baadhi ya wanaume kuwa katika muonekano wa kike? Kuelewa kisa hiki inabidi turudi nyuma kidogo na tuweze kukumbuka nini haswa kilichoweza kutokea. Meli ya Titanic ilikuwa na uwezo wa kubeba watu 3547. Kwa bahati nzuri siku hiyo ya safari kulikuwa na watu 2224. Mpango ulioandaliwa na wataalam ni kuwa meli hiyo kuwa na maboti ya dharura 48, lakini idadi ikapunguzwa na mmiliki wa meli hiyo ikitaka idadi ya maboti kupungua hadi meli 20, kwa sababu aliona maboti mengi yangeziba nafasi na kuzuia muonekano mzuri wa bahari ya Atlantiki. Baada ya ajali kutokea, nafasi ya upendeleo ilikuwa kwa wanawake na watoto, hivyo wanaume wengi wakavaa mavazi ya kike na kujifanya wanawake ili wapate nafasi katika maboti. Mwaka 1916, yaani miaka 4 baada ya ajali ya meli ya Titanic, abiria mashuhuri aitwaye Dixon akaachana na mke wake. Baada ya mke wake kushindwa kuvumilia kashfa aliyokuwa nayo, aliyokuwa akishutumiwa mume wake ya kujifanya mwanamke ili apone. Kashfa hiyo iliwazonga baadhi ya wanaume waliosemekana kuvaa mavazi ya kike pamoja na kuigiza kama wanawake. Lakini aliyeathirika zaidi na kashfa hiyo alikuwa ni Bwana Masabumi Hosono, raia wa Kijapani pekee aliyekuwepo katika meli ya Titanic. Kwanza, baada ya ajali alipata umaarufu mkubwa nchini Marekani na kuhojiwa na vyombo vya habari tofauti tofauti, huku akipewa jina la The Lucky Japanese Boy, kwani alikuwa Mjapani pekee katika watu 700 walioponyeka katika janga hilo la kutisha sana duniani.
Lakini habari ya wanaume waliovaa nguo za kike ilipofika Japan, Bwana Masabumi Hosono akajuta kupona kwenye ajali ya meli ya Titanic. Bwana Masabumi alionekana kama mtu aliyeidhalilisha nchi ya Japani na kushindwa kufa kiume kama tamaduni zao zilivyo. Masabumi akapoteza ajira aliyokuwa nayo mwanzoni na kujikuta akizongwa na chuki na dharau na kutengwa pamoja na kashfa ya aibu hadi alipoweza kufariki. Sasa twende nambari 6. Mtu aliyesababisha ajali ya Titanic. Meli kubwa ilizama kwa sababu ya kitu kidogo kilichosahaulika katika mfuko wa Bwana David Blair. David Blair alikuwa afisa wa meli ya Titanic kabla ya meli hiyo kuanza safari. Bwana David aliweza kuondoka kwa dharura na nafasi yake ikashikiliwa na mtu mwingine. Baada ya ajali ya Titanic kutokea, wengi walimuona kama ni mtu mwenye bahati duniani. Lakini yeye alikuwa na huzuni kubwa, kwani aliujua ukweli kuwa yeye ndiye aliyesababisha ajali ya Titanic, na kama angekuwepo ajali hiyo ingezuilika. Miaka 108 iliyopita katika usafiri wa meli, wafanyakazi wa meli walitumia darubini kutazama kama kuna hatari yoyote mbele yao. Lakini cha ajabu, katika safari ya meli ya Titanic, wafanyakazi wanaohusika na kazi ya kuangalia hawakuweza kuchukua darubini mahali zinapoweza kuhifadhiwa, kwani Bwana David Blair ndiye aliyekuwa na funguo zilipofungiwa darubini hizo. Kwa kuwa Bwana David Blair aliondoka akiwa na haraka sana, akasahau kukabidhi funguo za darubini. Watafiti wanadai kama darubini ingekuwepo, basi mwamba wa barafu ungeonekana mapema sana na ajali isingetokea. Bila darubini, meli ya Titanic ilikuwa kama kipofu anayekimbia katikati ya barabara yenye visiki na mashimo. Bwana Frederick Fleet na mtu mwingine aliyekuwa anaitwa Reginald Lee ndio waliotegemewa kutazama kama kulikuwa na hatari yoyote mbele yao. Na kwa kuwa walikuwa wakitumia macho tu, hawakuweza kuona mbali kwenye kiza kizito cha bahari ya Atlantiki. Inasemekana ikiwa bado kama sekunde 37 kuufikia mwamba mkubwa wa barafu, ndipo Bwana Frederick Fleet akabwatuka kama mtu aliyekurupuka usingizini. "Ice, ice ahead," akimaanisha kwamba mwamba wa barafu, mwamba wa barafu mbele, mwamba wa barafu upo mbele yetu. Na ndipo harakati za kujiokoa zilipoanza, ambapo harakati hizo hazikuzaa matunda na meli ya Titanic ikajikuta ikibamiza vibaya mwamba huo ambao ulikuwa ni mwamba mgumu sana wa barafu. Frederick Fleet alikuwa mmoja kati ya abiria waliopona, alibeba lawama nyingi kwa kuonekana ni mzembe. Mwaka 1965 akajiua mwenyewe baada ya kifo cha mke wake, na katika kaburi lake zilikutwa darubini mbili pamoja na ujumbe uliosema, "Samahani kwa kuchelewesha kuzileta darubini." Kuna watu wanaamini mtu huyo asiyejulikana alikuwa Bwana David Blair aliyeishi maisha yake na majuto mengi sana. Mwaka 2010 funguo iliyosababisha ajali ya Titanic ikauzwa kwa dola za Kimarekani 130,000, ambayo ni zaidi ya milioni 300 za Kitanzania. Ndugu zangu, visa vilivyotokea kwenye meli ya Titanic vinatosha kuandika vitabu zaidi ya 1000, lakini kwa leo namalizia na kisa cha mapenzi kilichogusa mioyo ya watu wengi ulimwenguni, ambacho ni kisa cha upendo wa kweli. Waswahili wanasema mapenzi ni upofu, mapenzi uchizi. Hili linatokana na maamuzi yasiyo ya kibinafsi yanayoamuliwa na watu kwa sababu ya kupendana. Katika ajali ya meli ya Titanic yapo yatakayobaki kukumbukwa kama upendo wa kweli katika historia. Lakini meli hiyo kulikuwa na wapendanao 26 waliokuwa wakisherehekea fungate yao, yaani honeymoon, ikiwemo tajiri aliyesemekana alikuwa tajiri wa dunia katika kipindi hicho aitwaye Bwana John Jacob Astor. Lakini matukio yaliyoweza kuthibitisha upendo wa dhati hayakutokea kwa wapendanao, bali kwa wanandoa waliodumu kwenye ndoa kwa miaka 41, Bwana Isidor na mkewe Ida Straus. Kama umetizama movie ya Titanic ambayo Waswahili wengi tunaita Titanic, na kama unakumbuka wakati Kate Winslet alipoacha nafasi yake kwenye boti ili kufa pamoja na Leonardo DiCaprio, basi wazo la igizo hilo lililogharimu zaidi ya gharama zilizotumika kutengeneza meli ya Titanic limetoka kwenye kisa hiki cha wapendanao.
Isidor na Ida walitoka Ufaransa kwenye mapumziko na kuwa moja kati ya abiria wanaoelekea Marekani. Ajali ya Titanic ilipotokea, wote pamoja wakawaishwa kwenye maboti kutokana na hadhi walizoweza kuwa nazo. Ikumbukwe kuwa boti zilikuwa ni chache sana, kwa sababu mmiliki wa meli ya Titanic aliamini kuwa meli hiyo haiwezi kuzama, ila matumizi ya maboti mengi yanaweza kuharibu muonekano wa meli. Waswahili husema kipya kinyemi. Hakukuwa na uwezekano wa kupakia kila mtu kwenye maboti. Nafasi za upendeleo zilikuwa kwa baadhi ya wanawake na watoto na watu wenye hadhi, ikiwemo Bwana Isidor pamoja na mkewe. Hata hivyo, milionea Isidor alipoona watoto wengi pamoja na wanawake wakikosa nafasi, akakataa kupanda boti na kutaka nafasi yake apewe mwanamke au mtoto. Mke wa Isidor aliyekuwa amejipatia nafasi katika boti akashuka baada ya mume wake kufanya maamuzi yale. Japokuwa Isidor alimlazimisha sana mpenzi wake abakie kwenye boti, lakini kwa nukuu za abiria inasemekana Ida alimwambia Isidor kuwa nafasi yangu ipo ulipo, nimeishi na wewe na nakupenda, basi nitakufa na wewe.